Jinsi neema ya Mungu inavyoweza kusaidia katika maisha yako. Haleluya. Mungu anajua mazingira halisi. Mungu anajua mazingira halisi tulionayo huku duniani. Mungu anajua mazingira halisi tulionayo huku duniani au hapa duniani. Mungu anajua mazingira halisi tulionayo huku duniani au hapa duniani. Ikimpendeza Mungu, naomba Mungu anipe neema ya kufundisha kama mwalimu ili uweze kunielewa kwa nini mtumishi anasema anaamini katika neema ya Mungu, haamini katika akili. Mungu anajua mazingira halisi tulionayo huku duniani au hapa duniani, lakini anahitaji tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Yaani Mungu anaelewa mazingira tulionayo hapa duniani ni mazingira ya aina gani, yawe magumu kiasi gani, kuwe kuna zoruba kiasi gani, kuna utisho kiasi gani, Mungu anachokihitaji ni jambo moja tu: tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Yaani pamoja na magumu tunayoweza kukutana nayo kwenye maisha yetu au kwenye mazingira yetu, Mungu anachojua ni neno moja, kwamba tuishi maisha yenye kumpendeza yeye, yatosha. Jambo la pili, pamoja na changamoto tunazoweza pitia katika ulimwengu, pamoja na changamoto tunazoweza pitia katika ulimwengu, Mungu anachojua ni neno moja tu: tunatakiwa kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Katikati ya mazingira yenye vita ngumu, katikati ya mazingira yenye vita nyingi, Mungu anachohitaji kukiona kwangu ni mimi kuishi katika mazingira ya ushindi au maisha ya ushindi. Sema amina kama unanisikia. Kuna ukame kiasi gani? Kuna zoruba kiasi gani? Yeye anachohitaji akijue kwangu, moja, nimesema niishi mazingira ya kumpendeza yeye. Namba mbili, anahitaji aone nikiishi katika maisha ya ushindi, pamoja na kuwa na changamoto nyingi, pamoja na kuwa na dhiki nyingi, nahitaji kuishi mazingira au maisha ya ushindi, maisha ya kumpendeza yeye, maisha ya kumpendeza yeye. Haleluya. Mwambie jirani, unapaswa mambo mawili makuu: kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kuishi maisha ya ushindi katikati ya changamoto.
Yaani Mungu hategemei kuona wewe ukifeli. Yeye anachotegemea ni kitu kimoja tu, pamoja unaishi maisha magumu, yeye anachotegemea aone maisha yenye kumpendeza yeye. Yeye anachotegemea aone maisha ya ushindi katikati ya changamoto kubwa. Haleluya. Biblia inasema dhambi inapozidi, dhambi inapozidi kuongezeka duniani, ndivyo neema ya Mungu inavyozidi kwenye maisha yetu. Matatizo yanapozidi kwenye maisha yetu, ndivyo ushindi unavyoongezeka kwetu. Haujanielewa. Dhambi inapozidi, ndivyo neema ya Mungu inavyoongezeka. Wakati matatizo yanazidi, ndivyo ushindi unavyodhihirika kwetu. Hello? Mwandishi mmoja akasema, basi kama ni hivi, napaswa kuishi katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke. Akasema rahasha, manake hapana. Sio kile Mungu anataka, sio maana ya Mungu hiyo. Ngoja nisome kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya, kimbia kitabu cha Warumi sura ya 5. Kitabu cha Warumi sura ya 5. Kitabu cha Warumi, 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 Warumi ile sura ya 5. My God. Hebu nianzie mstari ule wa 18 pale mpaka mlango wa 21 pale.
Amen. Warumi 5 mstari wa 18.
Ehe.
Anasema, basi tena kama kwa kosa langu, kwa kosa moja watu wote waliohukumiwa adhabu.
Anasema basi tena, Rudia tena nisome vizuri.
Amen. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote waliohukumiwa adhabu,
Basi tena kama kwa kutenda kosa moja watu wote
wahukumiwa adhabu,
walihukumiwa adhabu,
kadhalika kwa tendo moja la haki,
kadhalika kwa tendo moja la haki
watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
walihesabiwa haki.
Yenye uzima.
Yenye uzima.
Mstari wa 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake
Kwa sababu kwa kuasi kwake
mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
kwa kuasi kwake mtu mmoja ambaye ni Adamu, watu wote waliingizwa katika hali ya kuwa wenye dhambi.
kadhalika kwa kutii kwake mmoja
Kadhalika kwa kutii kwake Yesu Kristo
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
watu wote wameingizwa katika haki.
Amen. Mstari wa 20.
Ndiyo.
Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana.
Lakini sheria, unaposikia kuna sheria imewekwa si kwa ajili ya mwenye haki.
Amen.
Anasema kwa sababu sheria iliingia
Ili kosa lile liwe kubwa sana.
ili kosa lifunuliwe, dhambi ifunuliwe.
Amen.
Ehe.
Na dhambi ilipozidi,
Na dhambi ilipozidi,
neema ilikuwa nyingi zaidi.
hebu rudia hapo, amesema mtumishi.
Hapana.
Ehe, anasema na dhambi ilipozidi,
Neema ilikuwa nyingi zaidi.
neema ndivyo ya Mungu inavyokuja kwa wingi.
Amen.
Oh my God.
Dhambi inapokuwa nyingi ndivyo neema ya Mungu inavyokuwa nyingi.
Amen.
Alafu anasema
Mstari wa 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti,
ili kama dhambi inavyotawala katika nguvu ya mauti, yani dhambi imekuja ikiwa na nguvu ya mauti.
Amen. Vivyo hivyo kwa njia ya haki
Vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Anauliza.
Sura ya 6.
Imeisha.
Ndio.
Imeisha.
Ndio.
Anasema tuseme nini basi? Sura ya 6.
Amen.
Tuseme nini basi?
Amen.
Kama kwa namna hii dhambi ikizidi neema ya Mungu inaongezeka, je, tuishi katika dhambi? Nisome.
Amen. Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Basi tuishi katika dhambi. Soma tu kwa vituo.
Amen. Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Basi tuishi katika dhambi ili neema iwe nyingi.
Mstari wa 2.
Mstari wa 2 anasema hapana.
Hasha. Sisi tulioifia dhambi,
Sisi tuliyekwisha kuifia dhambi. Sema kuifia dhambi.
kuifia dhambi, kuifia dhambi.
Sema kuifia dhambi. Wangapi wamekwisha kuifia dhambi? Wangapi wamekwisha kuifia dhambi hapa? Anasema sisi tu ambao tumekwisha kuifia dhambi.
Amen. Tutaishije tena katika dhambi?
Tunarudije tena katika matapishi? Anasema basi tuseme nini? Kama neema inaongezeka wakati dhambi ikiwa nyingi, basi tuishi katika dhambi ili neema iongezeke? Anasema la hasha, hapana. Maana sisi tuliokwisha kuifia dhambi. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Wangapi wako tayari kufa kwa ajili ya dhambi hapa? Soma vizuri huo mstari wa 2 mpaka wa 3 pale.
Amen.
Unajua kutembea na Mungu, kutembea na Mungu si kila mtu anaweza akatembea na Mungu kwenye ulimwengu huu. Ila kuokoka ni kitendo cha rahisi sana, lakini kitendo kigumu sana, kwa sababu mtu anayekuja kukuvuta uokoke ni Mungu mwenyewe. Wewe huwezi kujiokoa. Lakini wokovu unaposema ni rahisi sana, kupewa neema ya wokovu ni kitendo simple sana, lakini kupewa neema ya ulinzi ni kitendo kigumu. Ninachozungumza. Wanafikiri kila mtu atapewa ile neema ya kutembea na malaika kokote anakokwenda wamlinde. Panahitaji gharama. Ndio maana nasema sasa tuulizane, kiukweli neema ya Mungu inazidi pale dhambi inapokuwa nyingi sana. Sasa mwandishi anasema kama dhambi ikizidi kuwa nyingi ndipo neema ya Mungu inapoongezeka. Je, tuzidi kutenda dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Akasema hapana. Sisi ambaye tumekwisha kuifia dhambi, sisi ambaye tumekwisha kuitapika dhambi, tutarudije tena katika matapishi? Sisi ambaye tumekwisha kukimbia kwenye masuala ya ushirikina, kwenye masuala ya umbea, kwenye masuala ya masengenyo, tunawezaje kurudi tena kwenye masengenyo ikiwa tumesema tumeokoka? Kama tumeokoka, basi tusirudi tena kwenye umbea. Kwa sababu kama tutarudi kwenye umbea, tunarudi kwenye matapishi tuliyoyatapika wenyewe. Nisomee vizuri kitabu hicho.
Amen. Mstari wa pili.
Ndio.
Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Hasha, hapana. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Mstari wa tatu. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Hamfahamu kwamba sisi tuliobatizwa pamoja na Kristo
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti yake?
Amen. Mstari wa 4.
Ndiyo.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Basi kama tulibatizwa katika mauti ya Kristo, tulikubali kuzikwa pamoja naye
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyopata nguvu ya ufufuo, na sisi tufufuke pamoja naye kwa njia ya heshima.
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Basi na kama tumefufuka pamoja na Kristo, tusirudi kwenye matapishi ya dhambi, bali tuenende katika upya wa Kristo.
Amen.
Kuna mtu anayenielewa hapa?
Amen.
Kuna mtu anayenielewa hapa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuenende katika upya wa Kristo.
Amen.
Tukienenda katika upya wa Kristo, kuna neema tulipewa ya wokovu. Sasa tulipopewa neema ya wokovu, ilitupatia nafasi ya kuingia kubatizwa pamoja na Kristo. Tulipewa nafasi ya kuingia kufa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Lakini hatuhitaji tena ile neema ya kufa pamoja na Kristo. Tunahitaji sasa neema ya kuishi na Kristo, tulindwe na neema ya Kristo, tuzingirwe na neema ya Kristo. Hatuhitaji tena neema ya kurudi my God. Kumbe kuna neema ilitumika kutuvuta kwenye wokovu. Ilipotuvuta kwenye wokovu, ilitasababisha mambo matatu yatendeke. My God. Jambo la kwanza, neema ilipotuvuta kwenye wokovu, tunapoingia kwenye wokovu, tumeingia kwenye tumbo la Kristo tuweze kuzaliwa upya. Na tulipozaliwa upya, Kristo alitaka kutusafisha uchafu tulionao. Alipotusafisha uchafu, ndio maana alitaka tubatizwe, tuondolewe uchafu. Na tulipokuwa tunabatizwa, anasema tulienda kwenye ishara ya kifo. Tulipokufa pamoja naye, tuliinuka kwa kuzaliwa kwa utukufu mwingine. Tunatembea kwenye upya mwingine. Hatuna tabia za umbea za kale, hatuna tabia za masengenyo ya kale, hatuna tabia ya kususa ya kale. Tuna tabia mpya inayofanya tuchukuliane. Tunatembea kwa umoja, tunasimama kama jeshi la Bwana.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anayetutegemea. Ndio maana anasema unapoishi kwenye ulimwengu huu, kuhusu kulala na njaa, kuhusu kutembea na nguo yako kaukani kuvae, kuhusu kupigwa makofi kwa kuonewa, kuhusu kunyang'anywa vitu vya kwako kwa kuonewa, hilo Mungu halimsumbui. Anachokihitaji yeye uishi maisha ya kumpendeza yeye. Anachohitaji yeye uishi maisha ya ushindi. Kuna mtu ananielewa hapa? Maisha ya ushindi. Wakati natafuta nasema neema ya Mungu ikoje? Siamini katika akili, naamini katika neema ya Mungu. Nataka kuipata hii neema ya Mungu ambapo kuna vitu nikiingia kuviwaza automatically vitaanze kutokea. Vianze kutokea. Oh, nikaanza kujiuliza hii neema naipataje? Siku moja niko mahali fulani nikagundua neno, kumbe ukweli naoishi nao mimi sio ukweli wa Mungu. Kumbe haki ninayeishi nayo mimi naiona ni haki, sio haki ya Mungu.
Niipateje haki ya Mungu? Likaja neno la ufunuo, asema yeye ashindaye nitampa jiwe jeupe, na juu yake imeandikwa jina asiyelijua mtu yeyote isipokuwa yule aliyepewa. Yaani kuna jina limeandikwa kwenye jiwe jeupe ambalo nikipewa mimi ni siri yangu na Mungu peke yake. Na hili jiwe asa limeandikwa jina la siri asiyelijua mtu yeyote. Alafu kadri ninapoendelea kusoma anasema yeye ashindaye nitampa ile mana, yeye ashindaye nitamvisha taji. Nikaanza kujiuliza, niko kwenye ulimwengu wa vita ipi ambayo nikipigana hiyo vita mimi Bwana atanivisha taji? Ni vita ya aina gani? Mimi nahitajika kuishi maisha ya ushindi. Niko kwenye vita ya aina gani inipatie ushindi? Nitashindaje bila kuwa na vita? Kwa sababu kwa kawaida ili niweze kusema mimi ni mshindi lazima kuwepo na vitu viwili. Kama hakuna vita, kuna mashindano. Hakuna mtu ulimwenguni anayevishwa midali bila kuwa na mashindano. Ndio maana leo hii tuna michezo ya kila aina. Wengine wanasema Olimpiki, wanaenda Olimpiki, wengine wanasema tunaenda kucheza mipira, wanashindana. Kuna Simba na Yanga anabeba kombe. Huwezi beba kombe kama hujaingia kwenye mashindano, wala huwezi kuitwa mshindi kama hujaenda kushindanishwa na mpinzani. Na Mungu anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye nitamvisha. Sasa niko hivi, nimesema Mungu anayajua mazingira halisi tunayoyaishi hapa duniani, lakini ametupa uwanja mpana wa kujipima tulivyo, na Mungu anatuangalia kama product yake, aone tunavyoweza jitambulisha kwa uungu alioweka ndani yetu na namna ambavyo tunamwakilisha vyema duniani akiwa yeye yuko mbinguni. Oh my God. Akiona namna tunavyokwenda ndipo utasikia, oh, kupitia wewe nitawaponda ponda mataifa. Najivunia Ayubu aliyoko duniani. Ayubu najivunia amefanya nini? Najivunia Ayubu. Hakujivunia tu, kuna kitu ambacho kilimuweka kwenye position ambayo Mungu alipomuona Ayubu au alipoiona ile nafasi, moyo wa Mungu ulijaa na amani, ulijaa na furaha kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Ayubu. Je, mimi nataka neema, nina jambo lipi lililo jema niliyomfurahisha Mungu anivishe taji? Nikijitazama bado ninajiona niko zero. Nikijiangalia bado niko zero. Mtume Paulo alipojiona akaona yuko zero, lakini anasema amefanya kazi kubwa. Lakini wao watu wanaosema Paulo amefanya kazi kubwa, Paulo haioni kazi kubwa aliyoifanya. Akijitazama najiona niko zero. Kuna kitu kipi kitakachonidhihirisha ili Mungu anivishe taji? Ndipo akaanza kusema kweli nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo nimeshikwa naye Kristo. Ninakaza mwendo bado. Kumbe safari yangu, maadamu niko duniani, safari yangu bado sijaifikisha. Kuna jambo natakiwa kung'ang'ana. Yesu anasema jikane, beba, jitwishe msalaba wako na unifuate. Sikiliza, vita ulionayo wewe sitakupigania wewe, maana yake mimi nina vita yangu na wewe una vita yako. Cha muhimu dhihirisha uungu uliowekwa ndani yako. Haleluya.
God. Sikiliza. Yesu anasema sikia wote, yaani wewe unanitegemea mimi nikupe neema kila kona, nikupiganie kila kona, unanitegemea mimi nikupiganie kila kona. Sikiliza, mimi na wewe ni watu wale wale, tuko level moja. Level moja vipi sasa? Mimi ni kaka yako, wewe ni mdogo wangu tu, lakini tunamtegemea Mungu wote. Jitwike msalaba twende kama anavyojitwika mimi. Twende na mimi natafuta taji hiyo hiyo kama unavyoichuchumalia taji, na mimi naitafuta taji hiyo hiyo, nikaketi kwenye jina. Ndio maana nilipoishinda akaniketisha mkono wake wa kuume, akanipa mamlaka zote, akanipa na jina, amenikirimia jina lipitalo majina yote. Baada ya kushinda, lakini na Yesu anasema na wewe shinda. Na ndio maana kama utashinda sasa tu walishi pamoja na Kristo. Kwa nini mtu na kaka yake wanalishi kwenye ulishi wa baba yao? Kuna neema. Je, tuishi katika dhambi? Okay, ngoja nizungumze kwa lugha nyepesi. Yaani Mungu anajua maisha unayoishi, anajua mazingira ulionayo. Kwenye maisha tuliopo hapa tumezungukwa na wingi wa dhambi. Mungu anajua tumezungukwa na nini? Tumezungukwa na wingi wa dhambi. Lakini pamoja na kuzungukwa na wingi wa dhambi, Mungu hategemei kutuona sisi tukifeli, bali anategemea kutuona sisi tukiishi katika maisha ya kumpendeza yeye, pamoja na kuzungukwa na dhambi. Hilo sio issue. Aone tunaishi maisha ya ushindi pamoja na dhambi imetuzunguka, pamoja na mambo mabaya yametukabili. Okay, ninaishije hapo? Nijilinde na haya, kwa sababu haya hayaondolewi. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana Yesu alisema msemo mmoja, Baba mimi naja kwako, lakini hawa nawaacha ulimwenguni. Ijapokuwa ulimwenguni mnamo dhiki, Baba naomba walinde hawa na yule muovu. Oh my God. Kuna namna Yesu anajua bado hawa nao waacha sio mahali pazuri. Wanahitaji neema itakayowavusha kwenye kila jambo. Hello? Kwenye kila jambo. Kwenye kila jambo. Neema iwavushe. Kuna mtu anayenielewa? Neema iwavushe kwenye kila eneo. Kuna wakati tunazungukwa na mazingira ya dhambi, lakini katika mazingira hayo Mungu hategemei kutuona sisi tunamkosea, kutuona sisi tunamkosea. Ndio maana narudia hapo, anasema tuseme nini basi? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi ambayo tumeifia dhambi, tuliisha tapika hayo, tunarudije tena kwenye matapiko yetu wenyewe? Haleluya. Ikiwa na maana kuwa sisi tulioifia dhambi kwa kuzaliwa upya kwa mara ya pili, sisi tulioifia dhambi, ikiwa na maana kwamba tuliookoka tumejikana tukaachana na mambo machafu ya nje, basi tunahitaji kuenenda katika mwenendo wa utakatifu, wala tusirudi tena kama watu wa dunia wanavyosema. Tusiangalie yale yanayotendwa na watu wa gizani, bali watu wa gizani wajifunze kwetu, sisi tujidhihirishe kwao kama nuru. Maanake kama wako kwenye giza hawahitaji koroboi, Hawahitaji karabai, hawahitaji taa za umeme, but mimi iwe taa tosha. Maana nikiwepo mahali mimi niwe mwanga kwao tosha, niwamulikie njia zao. Kuna mtu anayenielewa? Hello? Hello? Kuna mtu anayenielewa? Hatupaswi kudumu katika dhambi tena. Hatupaswi kuishi katika dhambi. Dhambi ijapotusonga, inakupasa uishinde. Ndugu zangu, tuulizane neno moja. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, hili ni neno limezoeleka sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Kaini. Kaini amemkosea Mungu, amemuua mwenzie Habili. Unanielewa zungumza? Unaelewa zungumza? Tena kwa Kaini wameenda kutoa sadaka na Habili. Mungu akaikataa sadaka ya Habili. Kumbe kwenda kanisani si tatizo. Tatizo kupokelewa ibada yako na Mungu. Ni kwenda kanisani ni kweli umeenda, lakini ibada yako imepokelewa na Mungu. Hapo ndipo pana kipengele. Kaini amepeleka na yeye sadaka kama anavyoenda mwenzake, lakini amefika kule sadaka imekataliwa. Lakini Mungu hakumchukia Kaini kana kwamba nimekuchukia ndio maana sijapokea sadaka yako. La hasha. Kuna matendo yanafuatana na wewe yananizuia mimi nisipokee sadaka yako. Umeelewa eh? Yaani kuna mtu anaweza kaja kwangu, hata kwenye maisha ya kwangu kabisa, anaweza kaja kwangu. Kuna mtu anaweza kaniambia, "Pastor, chukua hii kanywe soda." Yaani nakuta nasema, "Ah, Mungu akubariki sana mwanangu. Mungu akuinue sana." Na kaenda zake na mimi na amani zangu. Lakini kuna mtu anakuja anasema, "Pastor, nimeona heri ukanywe maji." Akitoa tu utasikia kengele ti. Kwa nini kengele? Kwa sababu nikishapokea so ninasikia deni. Huyu mtu ameweka deni. Na kuna saa utatamani kuomba. Nahitaji niombee na mimi familia, nahitaji niombee watoto wangu, nahitaji niombee hiki. Unasikia ule msukumo wa kuombea familia, unaingia kuomba, kengele inagonga ti, muombee fulani, muombee fulani. Why? Kuna deni. Why? Kuna deni. Kuna deni. Deni imetokana na nini? Hakuja na pesa, alikuja kwenye mfumo wa tofauti. Amekamata anga la utumishi. Huwezi omba chochote mpaka utamke neno kwenye anga lake aweze funguliwa, kwani amekamata anga lako, ameweka deni, amegoma kuishi maisha ya dhambi. Kuna neema nataka ivute kwako, na lazima ulipe deni. Neema ya Mungu ndiyo inaitupa wokovu, na kwa neema hiyo hiyo, na kwa neema hiyo hiyo tunalindwa tusiangukie katika dhambi. Kwa neema hiyo hiyo tunashinda. Warumi sura ya 5 mlango wa kwanza.
Amen. Warumi 5 mstari wa kwanza.
Anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Ndio. Kama tumepewa neema ya wokovu, imetuingiza ili tuhesabiwe haki katika imani.
imani, na muwe na amani kwa Mungu.
Basi mkishahesabiwa haki katika imani, muwe na amani kwa Mungu.
Amen. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Mstari wa pili, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
Ambayo kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
kuifikia neema. Maana yake kuna neema tumepewa ya wokovu, lakini kuna neema hatujaifikia.
Amen.
Hii neema ile tuifikie inayekuja kutufungua kwenye mambo fulani fulani, kutuwezesha kwenye jambo fulani fulani, tunahitaji tupewe haki inayopatikana kwa imani, alafu tuwe na amani kwa Mungu huyo, na tukiisha kuwa na amani na huyo Mungu atupe neema, atupe imani inayotufikisha katika neema fulani.
Amen. Amen.
Rudia maneno haya.
Amen. Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake,
Tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hiyo. Neema ya nini hiyo?
ambayo mnasimama ndani yake,
Ambaye tunasimama sasa ndani yake
na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
na kufurahi katika heshima yake.
Amen.
Haleluya. Kuna namna ambavyo neema ya Mungu inakuja kutusaidia. Halo, muda wangu niruhusu.
Amen.
Mimi niliomba dakika 20 tu. Muda wangu niruhusu. Lema ya gadosh garabadosh. Lakini natamani uelewe, Mungu akitupa kibali nitafundisha hii.
Amen.
Sikia, hata Musa aligundua kitu kimoja. Ameitwa na Mungu, anatumika na Mungu, lakini alikuja kugundua kwamba Musa hana neema. Kuna watumishi wanahubiri, wanafanya miujiza, lakini utakuja kugundua baadaye ya kwamba na wao hawana neema ya aina fulani. Neema ya miujiza anayo, neema ya uchumi hana, neema ya miujiza anayo, neema ya kifedha hana. Unanielewa Musa? Kumbe kuna neema sasa hapa inatafutwa. Unatafuta neema ya aina gani? Kuna mwingine ana neema ya uponyaji, lakini neema ya kibiashara hana. Unahitaji neema ya aina gani? Asa mimi nataka niwe kama kina Uebert Angel. Nikisimama nasema nyanyua simu, nyanyua simu, nyanyua simu. Sema kila fedha ije kwenye akaunti yangu. Na naona wezie akitamka fedha ziende kwenye akaunti za watu, anakuta fedha na kila mmoja message. Mwingine kwenye mkoba nini nini, mkoba sasa nimeona dola kwenye mkoba wangu. Nimeona dola kwenye mkoba wangu. Nimeona dola kwenye simu yangu. Nimeona hiki. Okay, komandi wewe kama itakuja. Komandi wewe kama itakuja. Mwingine anasema nataka niwe kama TB Joshua. Ukikutana na watu ambao unakuta ugonjwa tumbo limejikatakata, anasema nataka niwe kama TB Joshua. Nikifika tu pale nikitazama namna hii, tumbo linaanza kujishona lenyewe na mpaka kidonda kinapotea, mtu anainuka kwenye kitanda anaanza kutembea. Sasa, oh, na mimi nataka kuwa hivi. Haiji kawaida, ina gharama yake. Ina gharama yake. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Sasa kama tu neema ya hii neema ya kurithi alichokibeba baba yako imekushinda, ambayo inahitaji uirithi kupitia mambo matano: kupitia unyenyekevu, kupitia utii, kupitia uaminifu, kupitia uvumilivu, moyo wa ibada. Uirithi ile neema, kwa sababu kila neema unayohitaji ina mkondo wake. Nimesemaje? Mkondo ni nini?
Wangapi wanajua mkondo? Kila neema unahitaji ina mkondo wake. My God, maji hayawezi pandisha mlima. Ukitaka maji yaende mahali, yatengenezee mfereji, na neema ina mfereji wake. Neema ina mfereji wake. Wana wa Mungu, tunahitaji ufahamu, kwa sababu vinginevyo kina Farao watafanikiwa sana, walioko kanisani watabaki masikini, wakati kina Farao wanainuliwa, wakati kina Nebukadneza wanazidi kustawi. Na ndio maana kuna watu, wewe utang'ang'ana kanisani kama hutaki kujifunza upate maarifa, watu walioko mtaani wanafanikiwa. Alafu anaenda anasema, jamani, kiukweli yaani wewe acha tu. Kwa hiyo mlokole unakuta anaenda kwa mama fulani, kwa mlevi mmoja, anaanza kukopa sasa, mama fulani, ungenikopea hata viunga kama nusu tu nikapikie watoto wangu, naomba nikopea hata robo maharage, robo tu nikapikie watoto wangu. Badala wewe, Mungu anasema ninyi mtakopesha, badala wewe kukopesha unaenda kukopa. Kwa nini? Hauna ile neema, hauna ule ufahamu wa kuileta neema kwenye maisha yako. Na ndio maana unaenda kanisani lakini umbea huachi. Unaenda kanisani lakini shutuma huachi. Sasa neema ina utaratibu wa kuja. Inakujaje kwa mtu mwenye masengenyo? Inakujaje kwa mtu mwenye matukano? Popote unakaa unahesabu ubaya wa wenzio, utakaofanikiwa.